Nitumie nafasi hii kukualika tena na kukushukuru tena unapoendelea kujifunza kupitia chaneli pendwa hii ambayo watu wengi wameipokea. Ndugu yangu mtazamaji, naitwa Mchungaji Jofrey Daudi, natumai huko mzima. Tunaendelea na somo letu ikiwa ni sehemu yetu ya sita. Tumemaliza kuangalia sehemu ya tano, leo ni sehemu yetu ya sita, na hapa tutajifunza mambo matano ya kuzingatia unapotaka kutumia akiba yako. Mambo matano ya kuzingatia unapotaka kutumia akiba yako. Mambo makubwa matano ya kuzingatia. Jambo la kwanza ambalo utalijua leo, unaitumia hiyo akiba kuanzisha vitu gani? Jambo la kwanza lazima uyajue kwanza, unatumia hiyo akiba kuanzisha vitu gani? Lazima ukae chini ujiulize na kujioji, akiba yangu hii niliyoiweka, je, ni kwa ajili ya kuanzisha vitu gani? Ukishatambua hilo, itakusaidia sana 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 kujiona kwamba uko sehemu sahihi na wakati sahihi na watu sahihi na mazingira sahihi, mahali ambako unaweza ukawekeza hiyo akiba yako. Kwa hiyo ni vitu gani? Labda ni biashara, labda ni miradi, labda ni kujenga, labda ni vitu mbalimbali, lakini tambua ni vitu gani. Jambo la kwanza hilo lizingatie sana, na ukipata hiyo itakusaidia sana. Lakini jambo la pili la kuzingatia, fanya maandalizi ya kule unakotaka kwenda kuitumia hiyo fedha yako. Fanya maandalizi, fanya maandalizi. Maandalizi haya ni pamoja na utafiti, tunasema feasibility study. Usiambiwe bwana pako vizuri, bwana kitu kiko vizuri. Fika we mwenyewe, maana pesa ni ya kwako, nguvu uliyotumia ni ya kwako, lakini pia akili ni ya kwako uliyotumia, muda uliotumia ni wa kwako. Kwa hiyo sawa, uta delegate, lakini jitahidi sana ufike uangalie, je, hapo napotaka kwenda kuwekeza pako vizuri? Fanya utafiti, maana kitu unachokifanya sio kwamba wewe ndio umeanza. Wako watu waliofanya hivyo vitu miaka na miaka na miaka. Ulizia kwa watu ambao wamefanya hivyo vitu, mazingira hayo, hiyo jamii inasemaje? Kwa hiyo usichukue vitu unasema napeleka magari kwenda kuuza, unaweka yadi ya magari kijijini. Sasa una gari moja 30,000, nani atalinunua? Kwa hiyo sio kila kitu utawekeza, lakini jaribu kufanya maandalizi, fanya utafiti, ulizia, na katika kuulizia utapata njia ya kukusaidia. Jambo la tatu la muhimu la kuzingatia, kuwa na uhakika na unapotaka kwenda kuwekeza akiba yako. Jihakikishie, weka uhakika, jihakikishie, jihakikishie wewe mwenyewe unataka kwenda kuwekeza wapi na mazingira yakoje. Weka uhakika, jihakikishie. Lakini kama hakuna uhakika, basi nikushauri kwamba usiwekeze. Kama hakuna amani ya moyo, utulivu haupo, chonde chonde, usiwekeze katika haya maeneo. Lakini ukishakuwa na uhakika, mambo yataenda vizuri sana. Lakini jambo la muhimu la nne la kuzingatia ni hili kwamba kuweka ni kazi mojawapo na kutumia ni kazi nyingine. Kuweka ni kazi mojawapo, lakini pia na kutumia ni kazi nyingine. Kuweka ni kazi mojawapo, lakini pia na kutumia ni kazi nyingine. Naweza nikupa mchakato kidogo tunapoelekea. Naposema kuweka, hapa tuna kitu tunakiita ni kama chumba. Hii ni kama chumba. Kwa hiyo kuna vitu ambavyo vinaingia, lakini pia kuna vitu ambavyo vinatoka. Sasa nimesema hiki ni kama chumba, mahali ambako unaweka akiba. Inaweza ikawa sehemu ya benki hapa, inaweza ikawa sehemu ya benki ndio unategemea kuweka akiba hiyo. Inaweza ikawa sehemu ya benki, labda ni benki, lakini pia inaweza hii eneo ikawa labda ni kiwanja, sorry, lakini pia inaweza ikawa UTT.
Wale wataalamu mnajua, lakini pia inaweza ikawa sehemu ya kujenga, labda ni nyumba. Sasa zingatia hili swala kwamba hapa kuna mchakato, we call it process. Mchakato, kuweka ni mchakato, vinapofika humu pia kuna mchakato, lakini pia kutoka ni mchakato. Kwa hiyo swala la kuweka pia ni mchakato, lakini hata swala la kutoa pesa kuipeleka ni mchakato. Kwa hiyo kumbuka hilo, kuweka akiba sio swala jepesi, lakini ni swala la kufanya maandalizi. Unapeleka pesa benki, je, kuna nini kinaendelea? Unapeleka pesa kuna mitandao mingine, sio ni M-Pesa, sio ni nini. Benki nyingi sana hapa ziko nyingi sana hapa, nyingi sana, CRDB, INMB, SB, yani Equity, ziko mambo mengi sana. Lakini hapa kuna vitu ambavyo unaweza kuwekeza hizo pesa, ni nini unaenda kufanya? Kwa hiyo kuweka ni mchakato, lakini pia kutoa nao ni mchakato. Usije ukasahau, ni mambo pia ya kuzingatia. Sio tu na kurupuka, wanakuambia weka na wewe unaweka. Uliza, fuatilia, na hiyo pia itakusaidia. Lakini jambo la nne ni hili, usiwe na haraka au kukurupuka kuwekeza katika akiba unapoitumia. Usiwe na haraka kuitumia, usiwe na haraka au kukurupuka kuitumia akiba yako, bali jitahidi sana kuwa mtulivu. Tulia. Yaani unapopata pesa, epuka sana miemko. Ukipata pesa leo, epuka sana miemko. Ni jambo ambalo linawakumba watu wengi sana. Unapopata pesa leo ukapata 100,000, milioni 100, ukapata milioni 200, bilioni. Je, hali yako inakuwaje? Punguza miemko. Hiyo pia itakusaidia. Asili ya pesa inaongea, inasema pesa ni roho. Kwa hiyo unaweza, na hata vitu pia ni roho. Unaweza kuwa na gari pia ukawa ni mtu wa kuzurura mwanzo mwisho, unapoteza vitu vingi sana, utajiingiza kwenye wakati mgumu. Kwa hiyo jitahidi sana kutulia. Lakini la kuzingatia ni kwamba huyu mtu anayeweza kuweka akiba, lakini pia huyo mtu akaweza kufanya uwekezaji, huyo mtu utamkuta kwenye mafanikio makubwa. Kwa hiyo formula hii kalili, kwa mafanikio yanatokea, mafanikio ni akiba plus uwekezaji. Akiba plus uwekezaji, unapata mafanikio. Lakini katika yote yote yote, tufanye akiba huku tukimtegemea sana Mungu. Usimsahau Mungu, weka akiba pia kwa Mungu, na hilo pia litakusaidia. Sasa ni nani ambaye anaweza kuweka akiba? Mtu yoyote unaweza ukaanza kuweka akiba. Awe mtoto mdogo, we mzazi unaweza ukaanza kumwekea akiba. Awe ni mwanafunzi, we mzazi una wajibu wa kuanza kumtunzia akiba. Yaani mtu yoyote, wewe mtu mzima unaweza ukaanza kuweka nini ili kusudi siku ya siku uwe na mafanikio ambayo hayana mang'ang'ano. Maana ukiyapata mafanikio kwa mang'ang'ano itakuwa ni shida kwako. Kwa hiyo ndugu yangu, haya ni mambo makubwa matano, ikiwa ni sehemu yetu ya sita. Kama kuna maswali, lakini pia kama kuna comment yoyote unataka kushare nami, please usiache kushare nami. Unaweza ukaendelea kusubscribe hii channel, lakini pia share na wenzako na ucomment. Na hii pia itakusaidia kujenga uwezo huu mwaka 2025. Usiishi kama miaka mingine iliyopita. Mungu akubariki sana na kutakia amani ya Bwana. Amen.